Dokta, samahani, naomba kujua mimi ni binti wa miaka 32 ila sijawahi kufanya mapenzi. Je, inaweza kuwa na athari katika afya ya uzazi? Mtazamaji ambaye unanitazama kupitia chaneli hii hapa, huyu ni binti ambaye anauliza kwamba kuna athari yoyote. Yeye ni binti ambaye ni wa miaka 32 na hajawahi kufanya mapenzi au hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Hiki ni kitu kizuri sana, ni jambo zuri. Nimekuwa nikipokea hili swali mara kwa mara kwa wasikilizaji wangu wengi na kwa wale wengi ambao wananifuatilia hapa YouTube. Sasa leo naomba niweze kulijibu hili swali ipasavyo na kimapana zaidi. Kukaa bila kufanya mapenzi au kushiriki tendo la ndoa hakuna athari yoyote ya kiafya, ila athari inakujaje? Athari inakuja pale ambapo unatamani sana kufanya mapenzi, unatamani sana kushiriki tendo la ndoa, lakini unakosa mtu wa kufanya naye. Inaweza ikakuathiri psychologically. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakuathiri kama unatamani sana kufanya alafu unakosa mtu wa kufanya naye, unaweza ukapata athari za kisaikolojia. Tofauti na hapo, hakuna athari yoyote ya afya ya uzazi ambayo unaweza ukaipata. Watu wengi wamekuwa na maswali, lakini kuna baadhi wamekuwa wakidanganya pia vijana wa kike na wa kiume kwamba ukikaa muda mrefu unaweza ukaja ukapata madhara. Hakuna, sio kweli. Ni vema ukaendelea kujitunza na usichana wako, usiruhusu mwanaume yoyote. Ni vema ukaendelea kujitunza hata kwa wewe mwanaume pia ambaye bado hujashiriki tendo la ndoa mpaka pale utakapokwenda kushiriki tendo la ndoa. Kunawezekana ukaingia katika kushiriki tendo la ndoa, labda hauna ubunifu wa kutosha, ukajikuta unaumizwa kimapenzi. Kunawezekana ukaingia katika kushiriki tendo la ndoa ukajikuta umempa ujauzito binti wa mtu. Kunawezekana ukaingia katika kushiriki tendo la ndoa ukajikuta umepata magonjwa au maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ikiwemo pia ugonjwa wa ukimwi ambao ni ugonjwa ambao linasumbua dunia nzima leo hii. Kwa hiyo binti wa kiume, binti wa kike, kijana wa kiume ambaye unanitazama hapa, hakuna athari yoyote ambayo unaweza kuipata kwa kushiriki tendo la ndoa ama kwa kukaa muda mrefu pasipo kushiriki tendo la ndoa. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kwa hiyo ambao utahitaji kuweza kuongea na mimi, aidha unahitaji huduma ya ushauri na saa, gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Naomba tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Nikutakie siku njema mtazamaji ambaye unanitazama, lakini pia usisahau kusubscribe pindi utakapomaliza kutazama video hii. Hapo chini kuna button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha usubscribe ili pindi nitakapoweka video nyingine ya mafundisho isiweze kukupita ama usiweze kuikosa. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.